You don't care.
I don't care how.
Ungeenda kuangalia wako na nani?
Kuangalia wapi? Wako na nani kama mimi mwenyewe nikienda napata kama wako? Na naenda kwa nyumba napata nyumba imefungwa.
Sasa mimi, mi na blame aje hapa? Na blame aje?
Unablamiwa because wewe ndio umefanya hizi vitu zote zimekuwa messed up.
Sikuwa.
Huko ulikuwa wapi? Kama sio nini maana kukua yes, ulikuwa wapi?
Inakuhusu. Inakuhusu.
Ulikuwa wapi?
Inakuhusu. Sasa vile utanisaidia.
Of course lazima inihusu. Ah. Ni sawa. I know what to do.
Unaenda kwa mganga?
What's up, my people? Mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, I know it has been a minute. Tumekuwa na nyinyi pale hivyo kwa 41 years ex military. Mazee, today tuko 15 years dramatic star because vitu zimekuwa tricky na vitu zimekuwa mingi. Today with me, I am with faces you know. Hakuna mtu hujui hapa, but today it is on another day, a new episode. Karibu sana.
Thank you.
Uko aje mama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Uko vipi?
Uko poa.
Tulikuwa naye pale hivyo, sijui ni jana ama ni juzi, I can't remember the moment people are watching, but tumeongea vitu mingi sana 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 sana. Hizo vitu bado uko nazo?
Obvious. Huoni niko restless sahi?
Mi sioni juu hayuko huko.
Ah.
Aha. What has been happening?
I won't repeat myself.
Ulisema Diana is the cause of everything.
So unajua, mbona unaniuliza? So unajua. Unataka nishinde nikirudia?
Diana, how have you been?
I'm good.
The kid.
The kid ako poa, anaendelea poa. Still bado naona vile naweza pata wengine wamebaki wawili. Yeah. So hiyo ndo story peke yake ndio nafuatilia saa hizi.
Nasikia unapea mtu mapepo.
Mapepo kupeanaje?
She's here. Ulisema Mildred anakuletea mapepo.
Mingi. Mapepo mingi sana.
Sorry? So, sauti tafadhali ndio zishikane pale.
Mapepo mingi sana.
Unampatia mapepo mingi sana.
Yeye ndo anajua penye ametoa mapepo. Yeah, as I said before, hapo awali, hizo vitu zote nilikuwa nimemwambia out of anger. Yeah, na bado nitarudia.
Ningependa ongeze sauti.
Nilimwambia out of hasira. Yeah. So, because unajua mtu akiwa na hasira anaweza sema anything. Yeah. And that's what I did. But I didn't mean it. Mimi sikusema ati sasa
Kuna kuanga na the power of the mouth. Kila mtu anajua. As a woman of the church. Actually, that's the least I expect from you.
So leo umejua I'm a woman of church.
Hey. Wewe sasa.
Si umesema? Si umetamka?
Yeah.
I'm the woman of church.
Yeah. Yeah. Kama wewe mwanamke wa kanisa hufai kufanya hivyo, like surely. Uganga.
Do you know what? Ningekuwa ni ule mtu unafanya zile vitu nimesema, sahii angekuwa hapa. Si sahii angekuwa nyoka. Sahii angekuwa hapa. Na but you see, ako tu sawa.
Si labda Mungu wangu alifanya kazi yake.
Mamako yupi?
Mungu wangu.
Oh, Mungu wako. Okay, so which means siku hizi kuna Mungu mwenye anakubalia tu husband snatchers wafanye kitu anataka kufanya na bado nawatetea.
Hakuna pahali kwa Bible imeandikwa hivyo.
Na bado nawatetea.
Bible gani imeandikwa hivyo?
No, si umesema ti Mungu wako.
It's love. Tuliambiwa jina God. Hakuna place imeandikwa hivyo kwa Bible ati oh, husband snatcher as long as you're married. Doesn't matter about the age.
Okay, it seems that you are still in love with Austin. Okay, mi sina shida. Si ni mwanaume ndio ulikuwa unataka, nilikuachia mwanaume. Just do whatever you want with him. But for me what I know, nilisema hizo vitu out of hasira. Na siwezi geuza mtu nyoka ama siwezi geuza mtu whatever kenye unasema sijui mapepo zinakusumbua. Cause hata sahii nasikia sijui Austin aliendanga sijui wapi. Inaitwa aje? Mount Kilimanjaro.
Kilimanjaro alienda maombi.
Ya, sijui ameenda kuomba. Mtu kama ni kuomba hata anaweza omba kwa nyumba, anaweza ombea kwa nyumba na everything inakuwa fine. So ni Biblia gani imesema ati lazima mtu aende Mount Kilimanjaro aende aombe huko ndio mapepo ziishe? Hakuna.
Wewe nani alikwambia uende kwa mganga?
Second thing, Mimi si kwenda kwa mganga.
Utajuaje? Siwezi kuwa nasema kitu yenye iko. I can't be faking.
Unajua the reason why nasema si kwenda kwa mganga is because you are still healthy. You see the way you are. Hujageuka nyoka.
Unakuanga na mimi usiku when I sleep.
Ah?
Do you always sleep with me?
So unataka kusema nini inafanyika? Unageukanga nyoka usiku?
Wewe ndio tu unajua. Wewe ndio unajua.
Sijui. Because kama wewe mwenyewe the last time tuligombana na wewe si ulitoroka? Where were you all those days? Because hizo vitu umekuwa ukisema, unasema just to frame me up. I know you are framing me up.
Sijaribu kusema malaya.
Yes, of course you are lying.
I'm not.
You are lying. Because ingekuwa tikiti na kufanya saa hizi hata ungekuwa hivi. But you are safe and sound, very healthy. Eh?
Yeah, na nasema tena na narudia. Ni maombi zenye niko nazo zinanisaidia.
Okay, then continue praying. Hata pia mimi mwenyewe ningefurahia sana ukizidi kuomba. Because maybe ukiomba, at least maybe you'll come back to your sense and realize that you are not at the right place. You are at the wrong place. Because penye uko saizi with Austin is not the right place for you. You are still young. At least ungekuwa na mtu wako wewe kibinafsi, you start a new life so that you can understand what life is. But you are going to somebody else mwenye ni mtu mature, you never know, hata maybe he's there to use you. Nowadays you can't trust man. Somebody anaitwa mwanaume, you can't trust.
Yeah. Na support. You can't trust men. Si eti. And that's when nilienda to that extent of dating old people because the young sort of kutrustiwa anymore. These days we want people who are matured.
Even the older people.
Hatutaki watoto.
I see.
Yeah.
So which means for you, you don't want younger people, as in when you're age yako.
Who said sitaki?
Because si umesema that nowadays.
Nimesema nilienda kwake because I don't trust. Nowadays, we mwenyewe umesema men are not to be trusted. Exactly. That's why nafanya kenye nafanya right now because I find nampata akiwa trustworthy. He's a person whom I can trust.
Mbona hukutafuta mzee mwingine, mzee, mbabas mzee?
No, we ni nani kwanza?
If you trust old people, if you trust old people, ungetafuta mzee mzee, like maybe somebody mwenye hajaoa ama ameachwa ama mjane.
Fault si yangu.
Ni ya nani?
Fault inawezaje kuwa yangu? Nashinda nikirudia, yeye ndo alikuja kwangu. Kenye waliulizana na bibi yake really don't know.
It is you.
Not me. Austin mwenyewe ndo alitoka kwake akakuja kwangu. Sawa. So siwezi sema nilimuinfluence. I didn't.
Mbona unaona kama unajitetea?
Sijitetei. Okay, obviously najitetea. Unataka nitetee nani? Nafaa kutetea nani hapa wewe?
So everything is true.
Kenye nasema it's true. Hizo zingine I really don't know.
Ulisema nini nakuja usiku?
So I told you. Nasema tena sijirudi. Sawa.
Diana, nakumbuka ukisema ati mtoto alikwambia huyu analeta wanaume kama watatu kwa siku.
Nilisema ni relative. Mbona unapenda kuleta
How can you sleep? How can you shower with a relative? Unaoga aje na yeah, that is what the kid said.
shower tena?
Mtoto anasema mnaoga bafu moja na nini na relative.
Aish. Okay.
Ama mtoto alidanganya ama how was it?
Hivyo na vile mtoto aliniambia.
Halafu
Aliniambia ati when the father is not around, sijui Auntie Melissa, because they normally call, okay, he normally call Melissa Auntie Melissa. Kuna uncle mwingine anakujanga hapo, wanakaa naye pamoja kwa kiti moja, hiyo kushikana
Tunakaa kwa kiti moja. Kwani saa hii si ni venye tu they are separate.
shikana shikana, mara sijui wanakula pamoja, wanalala kwa bedroom moja, na wanalala tu kwa hiyo bedroom ya Austin.
yako.
Yes, yangu. That's what they told me. I mean, that's what he told me. And I was like, amekuwa akifanya hivyo for how long? So anasema amekuwa akifanya hivyo kama baba hayuko. Na mimi na believe kenye mtoto ameniambia. Si unaona? Na mi all that along vile sijui nani anasema ati oh, ati kuna vitu zinamtembelea nini. Kama hizo vitu zingekuwa zinamtembelea, mbona yeye mwenyewe hajai kuja kunitafuta personally aniulize, wewe mwanamke ulifanya ABCD ama ulisema hivi na hivi na hivi na hizi vitu zinatendeka hivi na hivi na hivi, kwani shida iko wapi?
Mi nikutafute na mimi mwenyewe natafutwa.
Because mimi mwenyewe I don't have that power. Ingekuwa ati niko na hiyo uwezo ya kuturn mtu into a snake, mimi hata mwenyewe si ningekuwa na that power ya kuturn my husband to be my own husband, angekuwa na hanya nje. Hata ningesema kuanzia leo, kuanzia leo.
By the way, uko na point. Kuliko kwenda kusongena tu kwa huyo mganga ufungulie huyo bwanako kwa hizo miguu zako.
And that's the reason why nasema sina hizo powers za kufanya mtu venye unafikiria. Ningekuwa na hizo powers ya kukuturn into a snake ama kufanya hizo vitu unasema, mimi mwenyewe hata Austin mwenyewe ningeshamfunga kitambo. And that's the reason why mimi mwenyewe unaona ako na wewe.
Kwanza where is he? Tutajuaje kama ulimchukua? Ako. Austin mwenyewe sijamwona for like decades.
So hii kenye nasema saizi ameenda sijui Mount Kilimanjaro kuomba, kumbe hujasikia? Ama tusi tumesema hiyo saizi alisema anaenda kuomba Mount Kilimanjaro because sijui of you, Melissa.
Tutajuaje kama alifika? Sana nafaa kuamini.
You just wait for him. If he comes back, then well and good. I think you have, si uko na namba yake? Because even previously mlikuwa mna chat na yeye.
He's not picking up.
Then that's your problem. You just wait for him. Let him come back so that you can sort your issues nyinyi wenyewe kwa wenyewe. For me, I'm out of that. The only thing I need ni my two kids wenye wamebaki. Because hata there was a time alisema sijui, oh, the last month sijui aliwakuwa ni wake sijui nini. I'm still waiting for the DNA. But before I take that nini process ya kwenda DNA, I need my two kids. Ndo at least niwapate, at least niwaachie time ya kudo whatever you want to do.
In the previous interview nilifanya nilisema you can take your kids. I really don't care. And pia wewe umesema I can take Austin. You don't care. So maybe sijui tunafanya nini hapa. Si case is solved. Take the kids, I take the husband. Da.
Goja, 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 goja. There's something that I'm not getting. Do you want to mean that hizo story zote za mtoto alikuwa anaongea zilikuwa za uongo?
Nauliza, unaweza jiamini mtoto? Mtoto anakuanga innocent, ajuange kenye anasema. Surely.
Mtoto hajaiongea uongo?
Tangu lini ulisikia wapi?
Are there some CCTV footages in your house? In your previous house?
Well, there was a time tulikuwa tumeinstall CCTV, but I don't know kama zilikuwa switched off or maybe they are working. I am not sure. Unless maybe niangalie kama they are still working. Yeah. Because I even remember the child akiniambia there was a time alikuwa anataka kumchoma na gas. Is it true, Melissa?
Ulikuwa unataka kuchoma mtoto na gas?
Bora si wangu.
Ati? Ati umesema nini?
Ondolea hii.
Ulikuwa unataka kuchoma watoto na gas?
Nimesema bora si wangu. I don't care.
Ati bora si wako. Like seriously, Melissa. Yaani unaweza sema mtoto si wako, so hata akichomeka.
Mtoto mwenyewe ndo amekwambia hivyo. Unaweza je muamini? Na shida nikisema those are poor allegations.
So my kid is lying.
Niseme tena? And I shout eh.
Na si umesema hata akichomeka si ati si wako?
Like nimekuwa nikiwashower. Yani nawashower with love. Ni nini?
With love aje? Kama wewe mwenyewe ungekuwa na shower with love.
Nimesema watoto si wangu. That's why nasema unaweza wachukua. I don't care.
Then I need my kids back.
You take them. Hey? Ni nini?
Unajua umepata kama leo sina moods za kuargue. In fact, I'm not in the moods. Kabisa, totally I'm not in the
Hata mimi sina, ni venye tu unanipandisha mori, like hata mimi sina moods. Sina. Niangalie.
What is not happening?
Okay, so I think mi nikitoka hapa ni mi niende na yeye mpaka kwa nyumba.
What is happening?
Sitaki kujua kama Austin yuko ama hayuko. Nichukue watoto wangu nimwachie hapo. In case Austin kama atakuja rudi, kama siko, mwambie nimechukua watoto wangu because alikuwa anataka life yako na
Kwani hao watoto wamekuwa wakiishi na nani? You don't care.
I don't care how.
Ungeenda kuangalia wako na nani?
Kuangalia wapi? Wako na nani? Kama mimi mwenyewe nikienda napata kama wako. Naenda kwa nyumba napata nyumba imefungwa.
Sasa mimi, mi na blame aje hapa? Na blame aje?
Unablamiwa because wewe ndio umefanya hizi vitu zote zimekuwa messed up.
Sikuwa.
Huko ulikuwa wapi? Kama sio nini maana kukua yes, ulikuwa wapi?
Inakuhusu. Inakuhusu.
Ulikuwa wapi?
Inakuhusu. Sasa vile hadi utanisaidia.
Of course lazima inihusu. Ah. Ni sawa. I know what to do.
Unaenda kwa mganga tena?
Mi siwezi enda kwa mganga.
Nini ingine unafanya yenye sijui?
Siwezi enda kwa mganga because mi si mtu wa mganga.
Mi si mtu wa mganga. And you have to know that as from today, jua mimi si mtu wa mganga. Lakini we mwenyewe na huyo Austin wako, mi bado nakuambia, Austin is using you. Na nitarudia, he is using you.
Sawa. Nani amekwambia I'm not?
Na by the time atakuwa done with you, he will dump you.
Nani amekwambia mimi si mtumi?
And mark my words.
Nani amekwambia mimi si mtumi? Kila mtu apate share yake hapa.
Haina shida.
Apate kenye anataka na mimi nipate kenye nataka. Deal deal.
Okay, so you are after money and wealth.
I think I care as long as maisha yangu ni poa.
Haina shida. Haina shida. Just continue with life. Lakini mi najua nikitoka hapa naenda kuchukua watoto wangu.
Mwenda. Kwange kwa hiyo nyumba by the way. At least nikirudi huko sitaki kuona any jeans zenye zinakuhusu huko.
Like seriously. I see. Naona. Asha siku hizi amekuwa mjeuri, anajibu watoto vile anataka. A whole Asha.
Yeah.
You see? I'm not in the mood ya kufight today. Totally kabisa. Sitaki kupigana na mtu yote. Sitaki kushout. I just want to be myself. Let me just take my time. Nione vile naweza pata watoto wangu wawili wamebaki. I want to take another time. Niende kwa DNA because nataka kwenda DNA kama Austin mwenyewe yuko. Ndio maana the reason why sijaenda kwa DNA bado. Na mngoje yeye mwenyewe arudi. Nataka tukienda DNA akue hapo. Ndio in case results ikitoka siseme ati mimi mwenyewe niliframe nini? Nilimframe ama nimelipa sijui nimetoa hongo kwa nini? Yes. So I want everything ikifanyika ifanyike kama yeye mwenyewe yuko. But for now I think I want my kids back. Na nitajaribu hata kama hajarudi, nitajaribu kadri ya uwezo wangu at least nione kama naweza pata watoto. Because mimi mwenyewe sitaki kumharibia sana, nataka maisha ya London, sitaki kumharibia maisha ya London. Na hiyo ndio kenye namtakia. Hiyo ndio kenye namtakia. But I'm very sure. I'm very sure haitaenda mbali. Hiyo ndoa yao haitaenda mbali. Because somebody maybe was there because of the beauty and maybe somebody was there because of the wealth or money. But these things ni zile vitu za kuisha. They don't last long. If you are there for money, then pesa zitadumu milele. Itafika time, itaisha. The beauty will not be there forever. Itaisha. It's just like a flower. It will fade. So for me, I believe haitaenda mbali. Yeah. That's the only thing I can say for now.
Why is it hurting that he's into Austin that much?
Who? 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 Si ni swali nauliza ama unisikii? Hai.
Mark my words today. Siku moja, one day, one time, Melissa atakuja kukumbuka there was a lady anaitwa Mildred somewhere, Mildred Diana, alisema hivi na hivi na hivi. Mark my words. One day atakuja kukumbuka. 'Cause for me, I don't like fighting. Sipendi. Penye nimefikia saa hizi, I want to focus on my future. I'm not ready to fight. If Austin was meant to be mine, then he'll definitely come back.
Nini nakwambia venye hey. Amekucheat once, atakucheat tena na tena na tena. Okay, you're a good advice. Hadi mi nitakwambia nini? Akikuja kwako, usimuitikie. 'Cause trust me, once a cheater, always a cheater. Sawa. Once a thief, always a thief. Forgiveness kitu gani?
I don't trust your words. And I don't think if I'll ever trust them.
Hata wewe. Mark this day.
Because unasema sijui once a cheater, always a cheater.
Exactly.
Inafikanga time mpaka mtu anachoka nayo. Yes.
Mbona yeye hajaichoka? Kwani hiyo time ifiki?
Hata kama ni mwizi, inafikanga time mtu anasema hapana, mimi nimechoka na wizi. I'm done with this.
Inakuanga too late. Inakuanga too, too late.
It won't be too late. It won't be too late. I believe in myself.
My words pia.
It won't be too late. Na hata usishangae maybe hiyo maombi atakuwa ameenda kufanya akitoka huko arudi akwambia, "Can you pack your things and leave?"
Yes, if he's not picking your calls, because we mwenyewe umesema he's not picking your calls.
Wouldn't mind. Nitatafuta mwingine kwani?
Well and good.
I'm still young.
Usishangae, maybe he'll be back.
I'm still young.
Atakwambia pack your things and leave.
I'm still young.
No problem. You're still here.
Nitatafuta mwingine. Sawa.
Thank you.
It's not the only one.
All the best. All the best. Yes, see you ndo nataka.
Thank you.
All the best.
Thank you. I appreciate. Tunafanya nini hapa? So maliza hii kitu yako.
It's a free world, you can walk out.
Thank you.
Diana, what is happening to you? You're not okay.
Yeah, I'm not okay.
Apart from kids, is there something else?
No, I'll be okay, don't worry.
Sawa sawa.
When I know with time everything will be fine. No. Everything will be fine. For now, I'm not in the moods. Totally kabisa. I'm not in the moods. I'm really trying my best to hold back my tears. Trying my best. But I don't know why these things are overwhelming me. Zinani overwhelm sana. But I'll be okay. The only thing I need, my kids. After kutoka hapo kwa DNA, tamwachia maisha yake afanye kenye anataka. But today, totally I'm not in the moods ya kufight. Sitaki. Sitaki kufight. I have a lot of things to accomplish. Niko na vitu mingi sana ahead of me. So, I'm waiting for Austin to come back. Akirudi, nimwambie tuende DNA, afanye DNA. Then kila mtu ashike njia zake. Kama hiyo ndio njia alikuwa anataka, sitamzuia. Any question?
Wa, pole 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 Diana. Kila kitu itakuwa sawa, okay?
It's okay.
Wow. I don't want even us to continue with anything else, maze. Just go relax. All is going to be fine. Sasa,
It's okay.
pole. Pole sana Diana.
That's how life is. In life lazima kukuwe na challenges. So hata kwa marriage pia najua kuna kwanga na challenges. So maybe this was the worst challenge yenye maybe I'm facing, maybe. But I believe in myself that everything will be fine. Yeah. With time, kila kitu itakuwa sawa. Temptation tu kidogo tu. I'll be okay.
Wadau, mi sina la ziada. Just subscribe there, share to your people, like, comment and share. Sina la ziada.